Ndoa, twakupenda ndoa, kwa maana tuna imani Mungu yuko nasi. Tuheshimu ndoa, twakupenda ndoa, kwa maana tuna imani Mungu yuko nasi. Tuheshimu ndoa, twakupenda ndoa.
Haya, msikilizaji wa Radio Tumaini, popote unapoendelea kutusikiliza kutoka Radio Tumaini, lakini kadhalika unapotupata katika mitandao ya kijamii, tunakukaribisha sana katika kipindi cha Nyumba Aminifu, kipindi ambacho kinakupa nafasi wewe mwanandoa, mwanafamilia kuendelea kudumisha na kujitahidi basi kuwa mwaminifu katika hiyo ndoa yako. Na kama tunavyoona kwenye mwanamke ndio unatakiwa uilinde ndoa yako, na mwanamke pia ndio tunaambiwa ndio anaweza kuivunja ndoa yake kwa mikono yake. Hapo kwa
Ndio kabisa. Kitabu cha Mithali sura ya 14 aya ya kwanza mpaka ya 6 inasema mwanamke anaweza akavunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Haya, tuwe watulivu, tuwe waangalifu, tusije tukajikuta basi tunakwenda ambako kusikotakiwa, basi tukajikuta tunaishi wapweke au tukajikuta tunaishi basi mama uliyeachwa au baba uliyeachika. Karibu sana katika kipindi hiki, nimkaribishe Pasco tufungue kipindi chetu kwa sala.
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
umejaa neema,
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Amina. Tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, wewe unasema wanapokusanyika wawili watatu uko pamoja nao. Tunaamini uko pamoja nasi sisi pamoja na msikilizaji wetu. Tunakuomba mtume Roho wako Mtakatifu, haya tutakayotafakarishana, haya tutakayoshirikishana yawe kwa ajili ya sifa na utukufu wako, lakini zaidi sana yawe kwa ajili ya kuziboresha familia zetu ziwe bora zaidi, ziwe zenye furaha zaidi, na hasa katika safari hii ya hija, watu tuanze kuonja maisha ya kieskatolojia ya mbinguni mbinguni tukiwa bado safarini. Na Mama Maria, tunakuomba utusimamie katika kipindi hiki, msimamie pia na msikilizaji wetu, ili yote tutakayoyatafakari yaweze kuzidi kutujenga. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Familia bora
katika nyumba familia bora.
aminifu, Asante.
Haya basi, ndivyo tulivyoanza, na tuna imani wewe pia utakwenda sambamba na sisi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, ambapo basi katika makutano haya leo mada yetu inazungumzia sana katika ile nyumba aminifu. Na katika nyumba aminifu kuna mlango, kuna dirisha, kuna vitu tofauti tofauti hapo ndani. Na hivi vyote basi nimkaribishe Pasco uweze kutujuza. Kipindi kilichopita tulijikita zaidi kwenye mambo mbalimbali yanayohusu malezi, mlango.
Kabisa, na tulitafakari sana mpaka karibu mwishoni mwa mwezi wa 10 juu ya mlango. Tukasema mlango una mambo sita. Mlango wa maisha ya familia, mlango wa nyumba aminifu. Kwanza unazungumzia juu ya mamlaka wanayokuwa nayo hawa wanandoa, lakini pia wajibu wao, na tatu tukasema majukumu. Lakini tukasema kuna mambo matatu zaidi: umisionari. Kazi ya wanandoa ni kuwa wamisionari. Na jingine tukasema ni uinjilishaji, mkawainjilishe ili kwamba watu wote, alisema tena viumbe vyote vikahubiriwe, katika Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 15 hadi ya 16. Lakini tukamalizia kwa kusema Kila mwanafamilia, baba, mama na watoto, tunaalikwa kuwa wachungaji wema. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tumekuwa tukitafakari katika majuma takriban toka juma la kwanza la mwezi wa 10 na kuendelea na sasa tunaelekea kwenye kumalizia swala la mlango wa nyumba aminifu, na leo tutajikita kwenye eneo la majukumu.
Mm.
Sawa, kuna jukumu moja kubwa la wazazi kadiri ya mafundisho rasmi ya kanisa. Ukisoma kwenye katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1652 tunakumbushwa kwamba hawa wanafamilia, mme na mke, wako kwanza kwa ajili ya mafaa yao, ndoa hiyo, na lakini zaidi kuzaa na kulea watoto. Sasa leo tutatafakari zaidi juu ya jukumu la kuzaa.
Mm.
Maanake kwamba hili ni jukumu kwamba nyinyi wawili muenjoy maisha yao ya furaha na amani na kadhalika, lakini kuna jukumu la kuzaa na kulea. Sasa hilo tutalitafakari kama ambavyo tuliona kwenye nguzo ya tano, kuheshimu, kutunza na kutetea uhai. Lakini unaona kwenye na tunarudishwa kwenye hilo jambo msingi pia kwamba kadiri ya sheria ya kanisa namba 1055 na 1056 kwamba msingi wa ndoa ni umoja na kutovunjika. Sasa huko kuna mambo yake ya kufanyika likiwemo jukumu la kuzaa na kulea watoto. Sasa kabla hatujaenda huko kwenye jukumu la kuzaa na kulea watoto, linatakiwa lione kwamba je, huu wajibu kwanza wa kuendeleza upendo baina ya baba na mama unatimizwaje?
Mm.
Bwana wetu Yesu Kristo, siku ya Alhamisi Kuu mara nyingi kila mwaka tunakumbushwa akiwa kwenye karamu aliwaosha miguu mitume, lakini akawaambia, jamani, mmeelewa?
Mm-hmm.
Akasema sasa nyinyi mnaniita mimi mwalimu, mnanena vema sababu ndivyo nilivyo. Sasa ikiwa mimi mwalimu nimewaosha miguu, basi nimewapa kielelezo, nimewapa mfano, na ninyi mkaoshane miguu ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo kwa nini tunajaribu kulipanua hili swala la mambo ya uzazi katika familia? Swala la mambo ya uzazi linaenda na kutakasana, ni takatifu. Kwa hiyo hapo hapo ukianza kuona kwamba inabidi kuoshana miguu, kwa hiyo mme anamuosha miguu mkeo, mke anamuosha miguu mmewe, wanaosha watoto wao, yaani kuna kutakasana. Na ndio maana wajibu mmojawapo wa baba na mama kwanza ni kufundisha na kutakasa malimwengu.
Mm. Aha, hapo sasa ndio tunapata lile neno ambalo huwa linasemwa familia ni shule.
Chuo. Maki mwingine anaweza kusema shule, anaona kama hii chekechea ni chuo.
Kama chekechea, shule ya kindergarten. Eh.
Ukisoma Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1656 inasema familia ni ecclesia domestica, ni kanisa kabisa la nyumbani.
Mhm. Haya, kama kanisa lina padri, lina mpaka waumini.
Sasa kama ni kanisa la nyumbani yani ni kanisa la nyumbani kwa sababu linachukua jukumu la kuwa sehemu ya mwili wa Kristo.
Mm.
Kristo mwili wake ndio kanisa. Kadiri ya Wakolosai, ukisoma waraka Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza aya ya 12 hadi ya 18. Ile aya ya 18 mpaka ya 20 anasema Kristo ndo kichwa cha huo mwili, yaani kanisa. Sasa wanandoa wanapokuwa sehemu ya kanisa, kwa kufunga kwao ndoa, ndoa yao kubarikiwa ikafanyika sakramenti kadiri ya sheria ya kanisa namba 1055 kwamba ndoa baina ya wabatizo wawili, kwanza hii ndoa haiwezi kuwa halali isipofanyika sakramenti.
Mm.
Kwa hiyo inapofanyika sakramenti ndio inakuwa ecclesia domestica na kuwa ratum et consummatum.
Mm. Mhm.
Unaona? Sasa ikiidhinishwa, imebarikiwa, iko pale kwa sasa ni kanisa la nyumbani ambao watakuwa na majukumu, na majukumu yao ukienda pia katika mafundisho ya kanisa Mafundisho rasmi ya Kanisa Katoliki, Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2220 mpaka 2223, kwamba jukumu mojawapo kubwa na ni wajibu kabisa huu ni wa kufundisha watoto wamjue Mungu, wampende, wamtumikie, siku moja tufike mbinguni. Sasa kama ndivyo, maandalizi yake yakoje? Maana yake huu wajibu unaanza kwenye maandalizi mpaka kuja kumpata huyu mtoto, mmejiandaaje? Maana sio kwamba mwanze kumfundisha mtoto kumjua Mungu, kumpenda baada ya kumzaa. Mnatakiwa nyinyi wenyewe mwanze kwanza kushirikiana na anayeleta hao watoto ambaye ni Mungu mwenyewe. Mungu, ukisoma Zaburi ya 127 aya ya kwanza mpaka ya 5 inasema, Mungu asipoijenga nyumba, wajengao wanafanya kazi bure, na Mungu asipoulinda mji, walindao wanakesha bure.
Wanafanya kazi bure. Kisha
Anasema wana au watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Sasa kama ni zawadi kutoka kwa Mungu, tunapokuja kwenye huu wajibu wa kuzaa, maana yake ni lazima kama unataka kuenda katika mpango wa Mungu, Mungu ashirikishwe. Na Mungu anashirikishwaje? Kuanzia huko kwa nyinyi wawili mna kibali chake.
Cha kufunga ndoa kwanza, kile cha kufunga ndoa kanisani.
Ne mnacho. Maana yake ndoa inaendeshwa. Kama ndoa inaendeshwa, maana yake waendeshaji wanapaswa kuwa na kibali, kuwa na leseni. Kama maandiko matakatifu yanapotuelekeza, kitabu cha Mithali sura ya 22, sura ya 18, samahani, sura ya 18 aya ya 22 inasema hivi kwamba apataye mke anapata kitu chema, maana anapata kibali.
Chema
Sasa ukipata kibali, si utatuonyesha una kibali? Sasa ndio maana kunakuwa na ulazima wa kubariki ndoa, yaani ni wajibu wa kwanza aliyefikia umri wa kuoa na aoe, umri wa kuolewa na ana mchumba anaolewe.
wajibu
Kwa hiyo hakuna nafasi ya maisha ya suria. Nyinyi na maana yake mmeshafikia sasa, mnajiona mmekuwa big girl, big boy, Mnajiona mko tayari kuwajibika na kupokea majukumu ya familia.
kuanzisha familia.
Sasa kwa nini mwanze kuishi bila kibali? Kwa hiyo wewe unayesikia msikilizaji, jirani yetu, kama unasikia na unaishi bila kubariki ndoa yako, maana yake mnaishi uzinzi. Kwa hiyo hapo hamna kibali, na haya majukumu ambayo tutaelezea ya kuzaa hampaswi, yani mnafoji, mnafosi bao. Hasa kama unafosi bao bila kibali, ni sawa na dereva ambaye hana leseni anapoingiza chombo cha moto barabarani, iwe bodaboda, iwe bajaji, iwe gari, iwe chochote, chombo chochote cha moto, halafu leseni huna. Inawezekana kama unajua ulikuwa unaona wanapofanya, lakini kama leseni huna huruhusiwi. Kwa hiyo tuna hawa tutakaozungumza leo ni wale wanaoruhusiwa, wale ambao wana kibali cha kuzaa na kulea watoto, na hicho kibali ndoa ibarikiwe. Kitabu cha Mithali sura ya 5 aya ya 1 hadi ya 19 inatukumbusha kwamba watu wanaoishi hivi hivi, kwanza wewe mwanamke au wewe msichana unayeishi na mwanaume bila kubariki ndoa, kwake yeye wewe unahesabika, ni neno gumu kidogo, si nalipozaje maskini, lakini maandiko ndio yanasema unakuwa kama malaya, ndio maandiko. Na yeye anashauriwa kwamba kwa nini ukumbatie kifua cha malaya, achana naye au bariki ndoa. Unaona, sasa neno ni gumu, lakini nimeshindwa kwa sababu ndio maandiko yenyewe yanapotuelekeza. Kwa hiyo kumbe, kama mvulana anashauriwa aachane na wewe, tena asisogelee kabisa hata milango yako. Na wewe unatakiwa kukumbuka kwa nini uendelee kukubali kuitwa hivyo, kwamba unaishi tu hivi hivi na majina mabaya hayo ambayo hata maandiko yanatuelekeza. Ukisoma aya ya 13 kwenye hiyo kitabu cha Mithali sura ya 15, sura ya 5 aya ya 13 mpaka ya 19 inatukumbusha, inasema Kwa nini basi msibariki? Yaani kama kuna chemchemi ya maji ya upendo, wewe msichana unapokea maji ya chemchemi kutoka katika birika, katumia lugha tafsida, lugha nzuri, unapokea maji ya upendo wa kindoa kutoka katika birika, na wewe mwanaume unapokea maji ya upendo kutoka katika kisima. Anasema chemchemi hizi mbili zibarikiwe. Ndio maandiko yameelekeza kwa lugha penyu, yani sio lugha yani kwamba ibarikiwe ili umfurahie mke wa ujana wako. Kwa sababu gani? Mtakuwa mmefungua milango. Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili, baba yetu huyu mtakatifu huyu, alifika hapa Dar, amefika Mwanza, akafika Songea, akafika Tabora. Yaani huyu ni mtakatifu ambaye tulimuona kwa macho yetu. Kwenye teolojia ya mwili anasema hawa ambao wamebarikiwa, hawa ambao wameshaanzisha kanisa la nyumbani, wanapaswa na ni wajibu wao kuacha milango wazi kwa ajili ya kuzaa na kulea watoto. Haya ni mafundisho ya kanisa, na kwa sababu hiyo, kama kuna wajibu wa kuacha milango wazi, maana yake masuala ya vidhibiti mimba, viua mimba, sijui dawa za majira, sijui na nini, na yenyewe inawekwa pembeni. Haya ni maagizo ya kanisa. Unaona, na hata kwenye mafundisho rasmi ya kanisa, katekisimu ya kanisa Katoliki namba 2363 mpaka 2371 tunakumbushwa kwamba kuacha milango wazi ni wajibu. Tuna wajibu wa kupanga uzazi. Kwa hiyo haya yote kwanza nakupa kama utangulizi kuweza kuelewa kwamba huu wajibu mkubwa wa kuzaa na kulea lazima uende kadiri ya mpango wa Mungu, sio tunavyotaka sisi, sio kadiri tunavyopenda sisi. Mpango wa Mungu, na mpango huu wa Mungu ndio unatupa fursa, kwa sababu tunakuwa na kibali Mungu mwenyewe toka Agano la Kale, ndoa ile ya awali ya Adamu na Hawa, Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26 hadi 28 na kitabu cha Mwanzo sura ya pili aya ya 18 hadi 25. Tumekumbushwa ndoa ya awali, Mungu mwenyewe kaibariki. Sasa kama mwanzilishi wa taasisi ya ndoa mwenyewe ametuonyesha kwamba mimi ndio nayebariki, wewe ambaye hujabarikiwa unasubiri nini? Au unasema kwamba mimi siwezi kumwambia, yeye mwenyewe tu. Hasa wasichana tumekuwa tukutana nao wanasema, hasa utamwambia kweli mwanaume akafunge ndoa? Si yeye mwenyewe atakapoamua. Haya ni maamuzi ya pamoja kama mbatizo. Kama mbatizwa una mamlaka 100% ya kutetea imani yako, ya kumheshimu Mungu na kukumbuka kama maandiko yanatuelekeza waraka kwa Waebrania sura ya 13 aya 4, ndoa na iheshimiwe na kila mtu. Sasa kama kila mtu, maana yake nyinyi wenyewe wanandoa mnatakiwa kuiheshimu, we mwanaume, we mwanamke. Sasa ukiona wewe mwenzako haheshimu, unaanza kusema yeye pia ni mwenyewe atakavyoamua. Atakavyoamua muiheshimu, kama akiamua hamuiheshimu, naona sema sawa tu. Maana yake wewe unarudi kwenye utumwa.
Sasa hapa Pasco, hebu tufafanulie kidogo kuhusu, ninapata utata, kuto kupata kibali cha ndoa ni chanzo cha kukosa neema ya fursa za mambo mbalimbali mazuri, na kama ndiyo, nini kinatakiwa kufanyika?
Kabisa. Ukikosa kibali, kwanza mnaonekana akili hamna. Kitabu cha Mithali sura ya 6 aya 32 hadi ya 34. Mithali sura ya 6 aya ya 32 hadi 34 inasema, mwanaume anayezini na mwanamke hana akili kabisa. Sasa kama hamna akili, huoni kama inakuwa ni chanzo cha kuikosesha hata familia yako, ni chanzo cha kukosesha amani, kukosesha pia neema za ile ndoa, kwa sababu sakramenti ya ndoa ikishafanyika sakramenti, kuna neema kama zilivyo neema katika zile sakramenti zingine saba kwa ujumla, kwamba sakramenti za Kristo, sakramenti za kanisa ziko saba, lakini hizi sakramenti ameziweka Kristo mwenyewe ili zitupatie neema.
Lakini zaidi ya hivyo na mastahili ya kuingia mbinguni tukizitumia inavyostahili. Kwa hiyo neema zilizoko kwenye sakramenti ya ndoa ziko katika kuiishi ndoa kadiri ya mpango wa Mungu, kadiri ya mafundisho ya kanisa, ya mafundisho ya Kristo kanisa lake. Ndio unazipata hizo neema. Ndio maana kuna shika sheria Katoliki za ndoa kama amri ya kanisa, amri ya 6. Umeona, unapozishika ndio unapata neema.
Na vipi hapa kwenye hili swala la hao wa vijana ambao wamefikia labda umri wa kufunga ndoa, lakini mmoja na mara nyingi tunaona vijana wanaona tabu kusubiri au kuvumilia mpaka pale watakapopata kibali. Kwa hivyo wanaamua kuingia na kunywa maji ya birika pasipo kibali. Hapo huyu anakuwa namna gani?
Kwanza wanapaswa kuelewa, tumeandikiwa kwenye maandiko na mafundisho rasmi ya kanisa, maandiko matakatifu, kusoma kitabu cha Mithali sura ya 19 aya ya 14 inasema, nyumba, mashamba, genge la nyanya, ni duka, ni nguo, mtu anaweza akavipata kama urithi kutoka kwa wazazi wake, lakini mke mwema anatoka kwa Mungu. Sasa ukiweka nyongeza, Injili ya Yohani sura ya 9 aya 31 inasema Mungu hawasikii wenye dhambi bali wenye kumcha. Kwa hiyo ili Mungu akusikie halafu akupe sasa, akuoneshe mke ni yupi mwema na mme aliyekupangia yeye ni yupi, unahitaji uwe mcha Mungu, uwe naye ili yeye ndio akusikilize na akuelekeze, kwa sababu ukiwa mtenda dhambi Mungu hakusikii. Kwa hiyo ukiwa mcha Mungu, sasa swala la kuamua kunywa maji bila kibali kunywa maji ya upendo wa kindoa bila kibali, maana yake ni kutenda dhambi. Mtume Paulo ameliweka vizuri kabisa waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 6 aya ya 9 mpaka ya 20. Akasema mtu anaweza akasema bwana, tumbo ni kwa vyakula na vyakula ni kwa tumbo, lakini anasema mwili si kwa zinaa.
Ni kwa tumbo.
Umeona ile ya kujipangia kwamba ngoja tu nini, unaamua tu nakunywa, kama ambao unasema ngoja nile msosi kwamba nimesikia njaa na hamu ya chungu na kula. Sasa hiyo anasema hii tofauti, mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, aya ya 15. Aya ya 9 anasema huyu anayefanya uzinzi, wanafanya uasherati, ufirauni wote ule na nini, huyu haendi mbinguni. Sasa kama huendi mbinguni, uanze kujua kwamba kumbe ni hatari hiki kama ni ndoa au kama ni upendo, upendo unatakiwa uwe ni upendo wa kimungu, upendo unaotupeleka mbinguni. Na ndio maana tunasema Mungu ni upendo. Waraka wa kwanza Yohane sura ya 4 aya ya 5 mpaka ya 8 anasema tena, asiyejua kupenda hamjui Mungu. Kwa hiyo maana inaanza na kupenda, na I love you, I love you 2 3 4 5, unaelewa hivyo kwamba nakupenda mimi, nakupenda nakupenda na yani nakupenda sana, unaelewa na nakupenda tena. Sawa, vijana ndio anasema mimi nakupenda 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 tena. Sawa. Sasa huku upendo huu lazima uonekane kuna Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Aya ya 8 waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 4. Sasa kama waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 4 aya ya 8 inasema Mungu ni upendo, maanake lazima tuende katika mpango wa Mungu. Kwa hiyo kijana yeyote na hasa wasichana, usikubali kudanganywa kuambiwa bwana, mimi I love you, I love you na I love you, I love you tena, halafu twende tukazini. Maana yake mkienda kuzini mnamkosea Mungu. Mkikosea Mungu hamna mpango wa kwenda mbinguni, kwa sababu mtaenda jehanamu. Sasa Mungu, mtu anayekupenda, Mtume Paulo ameliweka vizuri kabisa waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 13 aya ya kwanza mpaka ya 13. Akasema upendo haufurahii maovu, upendo haukosi kuwa na adabu, upendo haukosi kuwa na heshima, wala hautafuti mambo yake yenyewe. Eti kamnunulia simu, alipomkataa kampokonya. Ina maana ulikuwa unatafuta mambo yako mwenyewe. Umeona? Ndio hivyo. Kwa hiyo kumbe hili ulilouliza ni jambo muhimu kabisa, kwamba wanapaswa vijana kujua upendo wa kweli unakusaidia kuishi na unadumu Kwa sababu upendo ni wa kimungu na Mungu ni upendo. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 13 aya ya 13 inasema, na haya matatu ndio yanayodumu: imani, matumaini na mapendo, na lililo kuu ni upendo.
Na sasa huyu kijana ambaye ameishi na kukariri, kuna hii dhana kwamba ni kabla ya kwenda kufunga ndoa kwamba hivi utauziwaje mbuzi kwenye gunia. Na hii wazazi na wengine naona kama kuna wakubwa pia wengi, yani wamekuwa wakisisitiza watoto wao kwamba haiwezekani ukauziwa mbuzi kwenye gunia. Ni
Kwanza mimi nashukuru sana, swali hilo ni zuri na inawezekana linawakuta wengi. Wengine wananiambia kabisa, wewe hunipendi, kwa sababu kama unanipenda utanipa na mimi nionje, tuone kama safari yetu itaendelea kuwa vizuri. Mtume Paulo ameweka vizuri sana waraka wake kwa Warumi, ambaye anatuambia sisi leo, mimi na wewe msikilizaji, Warumi sura ya 6 aya ya kwanza tu na ya pili, anasema, je, tutende maovu ili mema yaje? Yaani kaanza na swali hilo, je, tutende maovu ili mema yaje?
Yeah.
Maana yake, je, kwa mfano mimi ili Mungu anioneshe kwamba wewe unafaa kuwa mke wangu, je, tuzini? Tuanze kwa kuzini, baadaye labda na ujauzito umepata, alafu ndo niseme hapa sasa Mungu kanithibitishia. Mungu hajaribiwi kwa uovu.
Amina.
Imeandikwa waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 aya ya 12 hadi ya 14 inasema, ajidhania amesimama na angalia asianguke, maana majaribu ni kawaida ya mwanadamu, lakini Mungu hajaribiwi na uovu. Mungu ni mwaminifu. Anasema pamoja na majaribu huwa anakuonyesha njia ya kutoka salama. Sasa kama ndivyo, Mtume Yakobo ambaye ndio mtume aliyekuwa amepelekwa hata mlima
Mtabo.
Tabo, walipopanda mlimani kule mlima Tabo, yeye alikuwa anakuja kusimamia matumaini. Na huyu ndio ambaye alikuwa anasema mimi piga, ua, chinja, lakini nina matumaini nitamuona Kristo, kwa sababu nimemuona mbashara kule Tabo, unaona kule mlimani, Injili ya Marko sura ya 9 alipogeuka sura.
Yesu alipogeuka sura.
Sasa akasema kutokana na hiyo, yeye alikubali kuchinjwa na akawa mtume wa kwanza kuchinjwa kwa kutetea imani yake. Huyu anatuambia hivi, waraka wake wa kwanza Yakobo, waraka kwa watu wote sura ya kwanza aya ya 12 mpaka ya 14. Yakobo anasema hivi, mtu anapojaribiwa asiseme anajaribiwa na Mungu, maana Mungu hajaribiwi na wala yeye hamjaribu mtu yeyote, isipokuwa mtu anajaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe.
Hajaribiwi. Amina.
Tamaa zikikomaa zinazaa dhambi, dhambi ikikomaa mauti. Maana mshahara wa dhambi haujabadilika. Mshahara wa dhambi aya 23 ya Yakobo sura ya pili, aya sura ya kwanza ni mauti. Umeona? Na Warumi sura ya 6 aya 23 mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo kumbe tunakumbushwa haya kwamba usije ukafikiri kwamba hata wazazi wengine wanasema hii sasa kijana wangu mwisho ataonekanaje? Yaani sijawahi kuona hata wasichana wanaonisalimia salimia, shikamoo mama, shikamoo mama, nione na kijana sasa huku mkubwa mkubwa, labda watakuwa wakamwana wangu. Unaona? Na kumwambia kijana nenda nawe katembee tembee huko ili eti akatafute wasichana huko. Kufahamiana, kuwa na marafiki, urafiki mwema sio tatizo, lakini urafiki kwamba mgukuu unazini, kwa sababu hiyo ni dhambi. Kwa hiyo Mtume Paulo anapotuambia kwa Warumi sura ya 6 kwamba je, nitende maovu ili mema yaje? Anasema la hasha, sisi ambao tumeshatoka kwenye giza tunataka kuendelea kutenda mema, kwa sababu katika kutenda mema kuwa wacha Mungu, Mungu anatuonyesha kama anavyosema Nabii Joeli. Nabii Joeli sura ya 2 aya ya 18 mpaka ya 28 anatukumbusha kwamba huyo Roho Mtakatifu atakapomiminwa, vijana unaweza kuwa unaona maono, wazee wataota ndoto na nini. Kwa hiyo unaweza kuwa utaoneshwa, utashirikiana na wazazi, watakupa ushauri, marafiki zako, kuweza kumpata mke mwema. Unaweza kuwa na baba wa kiroho. Mapadri wetu hawa tukifanya kwa karibu kabisa, ni washauri wazuri, wanaweza kutusaidia vijana tusibabaike. We ni msichana, unaona kuna mvulana, wavulana labda wanakufuata wengi, wanafanya hivi, nenda kamshirikishe padri kwamba padri, mimi nimepata mchumba, lakini na huyu na huyu na huyu anajitokeza, hata nababaika hapo, sijui nifanyeje.
Atakushauri, unaona, lakini mzazi wako anakushauri, rafiki, wana nyumba aminifu na wengine wanaweza kukushauri kwamba maana hapa angalia, unaona, ili uweze kuwa imara. Kwa mfano, huwezi kuwa unawaonjaonja kwa tendo la ndoa ili kujua kama anakufaa kuwa mme au anakufaa kuwa mke, kwa sababu kuonjaonja maana yake ni kutenda dhambi. Hasa dhambi ni kama sumu, sumu haionjwi. Dhambi ni dhambi, ni uasi.
Ni dhambi.
Waraka wa kwanza wa Yohani sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 6 inasema dhambi ni uasi. Sasa unaweza kusema nionje kuwa muasi alafu nisikilizie kama nitapata mema, unayapataje?
Wakati huo utakuwa umesahau kwamba hakuna siku wala saa atakayokuja Bwana, au hatujui siku wala saa tutakapo kufa.
Na ndio na hivyo ni zaidi pia kwamba sio tu siku wala saa, kwamba dhambi inamtolea mtu neema ya utakaso, na ikimtolea neema ya utakaso anajikuta hawezi tena kwa mfano hawezi tena kuonja neema. Dhambi ni kama maisha ya samaki.
Kwa maana inakupunguza hata kupata muda ule wa kutafakari.
Yaani unajua, nikitolea mfano wa samaki, samaki we mwanadamu unaweza kusema mbona mimi nikiingia ndani ya maji dakika 2 nyingi na naona siwezi kupumua vizuri.
Pumzi inaisha.
Sasa wewe ukisema samaki, si ajabu samaki wanateseka sana. Ukisema samaki nakupenda sana, ukaenda ukamvua yule samaki kwamba vuta vuta hewa huku nje, yule samaki atakufa.
Mweke
Umeona? Sasa maisha yetu ndio kama hivyo kwamba neema ni kama jinsi tunavyoogelea ndani ya neema ya utakaso. Unakuwa na furaha, unaogelea vizuri, unacheza. Hasa mtu akija akikwambia kwamba naona unateseka sana kuishi ndani ya neema ya utakaso, toka utende dhambi kidogo na wewe, unaona, ina maana anakutoa kwenye neema. Ndio maana tunaambiwa dhambi kumtoa mtu kwenye neema ya utakaso. Kwa hiyo ili kurudi, ndio kunakuwa na sakramenti ya kitubio na Ekaristi Takatifu, ili urudi tena ndani ya kuogelea kwenye neema ya utakaso. Kwa hiyo dhambi, huyu anayekwambia anakupenda sana, anakulavu, anakulavu tena, halafu anakuingiza kwenye dhambi, maana yake anakutoa kwenye upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ndio kama bahari au bwawa au ziwa au wipi ambapo unaogelea vizuri kwa mle ndani ya upendo wa Mungu. Akikutoa maana yake utashindwa kupumua. Ni kama samaki ukimvua, ukimweka tu hapo tayari anakata, unaona kama anataka kukata na roho, na ukimwacha hapo hapo nje anakufa, kwa sababu yeye anapumua vizuri ndani ya maji. Kwa hiyo na sisi binadamu tunapumua vizuri ndani ya maisha ya kiroho, ndani ya upendo wa Mungu. Ndio maana wale mitume walimwambia Kristo kwamba tuende wapi Baba? Wewe ndio unaye maneno ya uzima. Walipokuwa wanawafundisha kwenye Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 60 mpaka 61 tunaambiwa roho ndio iletayo uhai, mwili si kitu. Umeona? Kwa hiyo kama maisha yale ya kiroho na maisha ya kuwa mle ndani ndio yatusaidia, na hili ndio tujifunze, tuone kwamba tunapoongelea juu ya kuzaa, maana yake tuwe katika mazingira ya neema ya utakaso, tuwe katika mazingira ya kibali, watu wanandoa, ambapo tutakuwa na wajibu sasa wa kuwalea wale watoto, kwa sababu hatuzai tu, tunazaa ili tulee, tumlelee yeye aliyetupatia watoto, wamjue Mungu, wampende, wamtumikie, siku moja wafike mbinguni.
Mbinguni.
Na huko kuzaa ndio kunaanza na maandalizi, kuacha milango wazi kama Mtume Yohani Paulo kama Yohani Paulo wa pili mtakatifu anavyotuelekeza kwamba kuacha milango wazi kwa hawa wapendanao wasifunge kizazi, hawa wapendanao waache milango wazi, lakini hawa wapendanao kama wanataka kupumzika kuzaa wanaweza wakapumzika, kwa sababu kuna siku 9 ambazo anaweza mwanamke ana uwezekano wa kupata mimba. Ziko siku 9 kwa mwanamke yeyote yule, awe wa mwandamo mfupi, awe wa mwandamo wa wastani, awe wa mwandamo mrefu, wote duniani, awe mbilikimu, awe mzungu, Mwarabu, Mwafrika, jini, yaani mwanadamu yeyote, mwanamke ana uwezo wa kuweza kupata fursa ya kupata ujauzito ndani ya siku 9 zenye alikali. Hizo siku 9 tulisema huwa tunawafundisha kadiri wanapokuja. Kwa hiyo cha kupambania Ili uweze kupata uzazi au swala la uzazi salama, ni wasichana wote wanaoitwa kwenye wito wa ndoa na kina mama wote walio kwenye wito wa ndoa, kwanza kuzijua siku 9 za uzazi ni zipi. Ni siku 9 zenye alikali. Mwanamke ana tindikali na ana alikali. Sasa siku 9 ndizo zenye alikali ambazo zinaitwa ovulation phase, na hizo ndo zina uwezekano, na si uwezekano kwa sababu ya mayai yao, hapana, ni uwezekano kwa sababu pia ya mbegu za baba ambazo zinaweza zikaishi kwenye mazingira hayo ya siku 9 kwa siku 3 mpaka 5. Kwa hiyo kutokana na hiyo ndio maana zinakuwepo siku 9 zenye uwezekano wa kuweza kupata ujauzito. Somo hilo huwa linajitegemea, lakini tunakuambia sasa, ukiweka mazingira yakawa mazuri, yakawa salama. Kwa hiyo lazima msichana, lazima mama na baba hawa ambao wameitwa kwenye wito wa ndoa wajue kutunza usafi wa moyo. Hilo la kwanza. Usafi wa moyo unapoutunza ndio inakupa nafasi sasa. Ndio maana mafundisho rasmi ya Kanisa Katoliki namba 2351 mpaka 2379 yanatukumbusha masuala ya usafi wa moyo. Unapotunza usafi wa moyo, maana unaweka hata mwili wako uwe katika hali nzuri, ambapo kama umeitwa kwa wito wa ndoa, basi mtaweza kutimiza wajibu wenu wa kindoa, na kutimiza wajibu wenu huo unaweza kuwapa nafasi ya kuweza kupata watoto. Sasa mkianza kutotunza usafi wa moyo, kama hiyo ya kusema kwamba tunaanza sio unakunywa tu maji hivi hivi unaonjaonja, au unaanza kutumia viua mimba, mara si unasema ili nijilinde nisipate ujauzito, unatumia viua mimba, unaharibu mazingira ya hekalu la Roho Mtakatifu. Yatakiwa mazingira yawe safi, salama, na usafi wa moyo umeutunza. Kama una wito huo, wewe ni msichana, una wito wa kuolewa, una wito pia wa kuzaa, wito wa kuwa mama, wito wa kuwa mama wa familia. Maana yake utakuja huo wakati umeolewa. Wewe ni mvulana, una wito wa kuwa baba wa familia, kuzaa na kulea watoto. Lazima ujitunze ili umsubiri Mungu akuelekeze yupi ndio uliyepangiwa. Yaani huku duniani mvulana au msichana aliyeitwa kwenye wito wa ndoa, kuna mwanaume mmoja na mwanamke mmoja ambaye umeitiwa. Kama utatafuta wengine au unawatafuta mwenyewe, lakini yule ambaye Mungu amekuitia yeye, Mungu anakuitia mwanaume mmoja, mwanamke mmoja. Ndio maana sheria ya ndoa ya Tanzania ya mwaka 71 bado tunapambania ikuwe na marekebisho, yapo mengi tu mle, lakini ya kurekebisha, lakini hiyo hiyo iliyopo inaongelea juu ya ndoa ni kati ya mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo hilo hilo pia linatuondolea huu ujinga unaoendelea wa ndoa za jinsia moja. Sheria zenyewe za nchi yetu, achilia mbali kanisa, Kristo na kanisa lake, mafundisho au Mungu mwenyewe anavyotaka. Yaani sheria za nchi zinasema ndoa ni baina ya mwanaume na mwanamke. Hawa ndio watakuwa na fursa ya kuzaa
Na baina hiyo ni katika makubaliano.
na kwa hiari. Ndio maana swali la kwanza msingi, je, Pasco na Melania mmefika hapa kwa hiari, pasipo shuruti na kwa moyo radhi? Yaani swali la kwanza hilo. Kwa hiari, pasipo shuruti na kwa moyo radhi, ndio yatafuata maswali mengine huko, lakini hilo la kwanza. Ukisema tu hapana, basi mmeishia hapo, hamna kitakachoendelea. Umeona? Kwa hiyo kumbe ndio likija swala pia hata la kuzaa huko kunaendelezwa na sadaka ya hiari, kwa sababu hawa wameacha milango wazi, openness to life. Na haya ni tafakari ya maneno ya Kristo mwenyewe ya Injili ya Yohani sura ya 15 aya ya 13. Kristo anasema hakuna upendo ulio mkubwa zaidi ya huu, mtu kutoa hata uhai wake kwa ajili ya rafiki zake, kukubali hata kuteseka, kukubali hata kufa kwa ajili ya uhai. Kwa hiyo kutokana na hiyo, maana yake uache milango wazi kutoa uhai, uhai wa kiroho, uhai wa kimwili. Ndio maana sehemu ya mlango, hawa wazazi pia wana fursa ya kukutana katika upendo wa kindoa ambako kunakuwa na fursa ya kuweza kuzaa hilo. Kwa hiyo kumbe kuwa karibu na Mungu, kufata mafundisho ya kanisa, kufata mafundisho ya Kristo na kanisa lake ni jambo la muhimu sana kwenye swala la uzazi.
Ukifuata maandiko matakatifu, soma kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya sura ya 66 aya 9 mpaka ya 13. Nabii Isaya anatukumbusha, anasema, je, mimi Mwenyezi Mungu ambaye nimeshaweka na mpango hata wa kuzaa na kadhalika, je, nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Au niliandaa haya matumbo mazuri kwa kina dada, kwa kina mama, ya kuweza kubeba watoto wangu ambao nawaleta huku duniani, je, niyafunge? Sasa hayo tu unaweza kuona kumbe swala huu wajibu wa kuzaa na kulea una taratibu zake. Kuna mpango wa Mungu pale. Yeye anasema la hasha, siwezi kufunga matumbo. Sasa hii jeuri ya akina dada, ya akina mama na wataalamu wao, labda madaktari, manesi, kufunga matumbo ya kina mama, jeuri inatoka wapi? Inapaswa matumbo yasifungwe, ndio kuacha milango wazi, kuwa tayari kuwapa uhai rafiki. Watoto ni rafiki zetu.
Haya basi, msikilizaji, ikiwa unalo swali, kuna sehemu ambapo pengine panakutatiza au umekutana na hiyo sintofahamu ya mtu anakuambia siwezi kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Wengine wamewahi kupeleka kesi hizo mpaka kwa wazazi wao, lakini wengine wameenda mpaka kwa wachungaji, mapadre, kuuliza kitu hicho. Labda wewe, je, hapo ulipo ni kipi ambacho kinakutatiza? Karibu sana kwa nambari ya kupiga, namba ya 0688 48 55 58. Karibu sana. Wakati huo ukitutumia ujumbe mfupi tutausoma vizuri sana, na maswali ambayo utapenda kuuliza, mtaalamu yuko hapa, na kwa kupata nafasi hiyo, ikiwa na kusubiri, hebu tupate kibao hiki. Huyu ni Brenda Fassie anakuambia nakupenda.
Niwekee hewani mzigo.
Halo? Umefika? Umemaliza?
Ngiyakuthanda nami. Yeah. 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 Ngiyakuthanda nami. Awungibambe tu. Bathini bathi ngiphe Afrika, ngithi kuyafana ngoba ngibona kunjalo. Bathini mina ngithi kuyafana ngoba ngibona kunjalo. Bazalwane ngenkulumo kuyafana, kodwa ngiyazi ngothando sizozwana. Bazalwane ngenkulumo kuyafana, kodwa ngiyazi ngothando sizozwana. Bathini bathi ngiphume Afrika, ngithi kuyafana ngoba ngibona kunjalo. Bathini mina ngithi kuyafana ngoba ngibona kunjalo. Awungibambe bambe, awungenze njalo. Yeah. Sondela phela, awungibambe bambe, awuthinta thinte, sondela phela. Yeah.
Haya ni burudani namna hiyo. Basi moja kwa moja nikukaribishe. Nambari ni 074 94 27 89, na ujumbe mfupi niandikie kwa namba ya 0688 48 55 58. Karibu sana uweze kuuliza swali lako. Namba ya kupiga ni 0747 94 27 89. Nikukaribishe sana uweze kupiga simu yako, lakini kwa ujumbe mfupi tutumie tu kwa namba hii ya 0688 48 55 59.
8. Haya, kuna ndugu yetu hapa anasema tumsifu Yesu Kristo, tuko anasema tuko pamoja.
Milele amina.
Anasema niite Johni Mnyai kutoka Dodoma Makulu, naomba kujua, je, kuna ukweli gani kuhusu harakati za kutafuta mchumba? Yaani kuna ukweli upi hapo? Yaani anaweza hatua, nadhani anataka kujua hatua za kumpata mchumba, yaani mke mwema.
Mke mwema utampata kwanza uwe kutunza usafi wa moyo kunakupa fursa ya wewe Mungu kusikilizana naye, kwa sababu mke mwema anatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Kwa hiyo fursa hiyo kama inavyoandikwa kwenye kitabu pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 aya ya 14 hadi ya 18, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 aya ya 14 hadi ya 18 inasema, ikiwa watu wangu walioitwa, kama umeitwa kweli kwenye maisha ya ndoa, anasema wakijinyenyekesha.
Hebu rudia hilo somo.
Kwa hiyo tunakupa namna ya kwenda haya, tutakao kwenda kwa ukubwa, uwe mnyenyekevu, lakini pili kuomba, halafu kusali, na nne kuacha njia zako mbaya. Anasema Mwenyezi Mungu atakusikiliza na nitaiponya nyumba yako. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, swala la urafiki ni vizuri watu kama unamfahamu huyu, kufahamiana, unamjua huyu ni msichana, ni mvulana, kujua tabia zao, kujua mwenendo wake, kujua ukoo wao, kujua wana maisha gani, maisha ya kiroho na kadhalika. Lakini la tatu kuliangalia ni swala la imani. Jamani, tafuta, ni vizuri kuolewa au kuoa yule ambaye mnaabudu mzimu mmoja. Hilo ni muhimu kweli, kwamba unaoa kama ni Muislamu kwa Muislamu, Mkatoliki kwa Mkatoliki, sijui Mpentekoste kwa Mpentekoste. Yaani inakuwa ni rahisi zaidi tunapoongea kwenye swala hilo kwamba olewa au oa yule unayeabudu naye mzimu mmoja, inakuwa rahisi zaidi kwa sababu ndoa inaenda na imani na kuwa karibu na Mungu. Wanapokusanyika wawili watatu, Mungu anasema ninakuwa pamoja nanyi. Sasa kama anakuwa karibu na ninyi, maana yake kama mnaabudu kwa mtindo mmoja, inakuwa rahisi zaidi, mnajua namna ya kusali, kuomba na kadhalika.
Aha, hapo sawa kabisa bana, nilikuwa natafuta hilo neno ambalo umetumia mzimu, nikawa naona kama kidogo sijakuelewa. Kama mnaabudu
Wako wengine ambao hawamjui huyu Kristo, wako na wengine ambao hawamjui huyu nani huyu. Kwa hiyo tunasema tukimwambia mzimu, anasema mzimu sasa huyo Mungu unayemwabudu. Kwa sababu katika African religion, katika dini ya Kiafrika watu walikuwa wanaamini kabisa kuna mmoja mkubwa huyu, Koe, Nyangasa, Rua na kadhalika, unaelewa? Sasa huyo mkiwa mnamwabudu pamoja ni rahisi zaidi kuishi pamoja, kwa sababu Mtakatifu Teresa wa Kalkuta anasema familia inayosali pamoja hudumu huishi pamoja.
Hebu tupokee simu katika line hii hapa. Halo? Halo? Daima, karibu sana.
Asante. Kwanza huyo mtama kwa mpongeza yeye wa Biblia amesema mtu kwa Mungu. Sasa mimi nataka pamoja na mkulima kwa Mungu kitabu cha kuwa kuumba na hapa na pale mpaka tunaonyesha Bwana lakini sasa hivi ndoa nyingi kusaliti, mwanamke kumsaliti mwanaume, mwanamke kumsaliti mwanaume. Sasa ni nini huwa sasa hivi hakuna kuhujuliko kubwa kwa hili mimi kama mababa, mimi katika sauti yenu ukiangalia ndoa na nyingi zinavunjika, fanya muone kama sisi kuna kuto kuheshimiana. Mimi najua hiki.
Haya, asante sana. Nataka kufahamu kwa nini ndoa nyingi zinavunjika na nyinyi mpo, labda mnaona vipi mkakati unaweza kuwa namna gani zaidi?
Asante, swali lake ni nzuri kabisa ambalo ni changamoto katika jamii yetu, na hili linakwenda kwamba tunapoanza safari, urafiki, uchumba, kama mko pamoja na Mungu, na unakuta wengi wanajitahidi kwenye hilo eneo, Anaweza kuwa anamuomba Mungu, Mungu nisaidie nipate mchumba mwema, Mungu nisaidie nipate mke mwema, Mungu nakuomba uwe pamoja na mimi usiniache nipate mke mwema. Sawa. Akishampata, badala aendelee na Mungu, anaanza kuona ameshampata sasa, Mungu basi, si ameshanipa mke, si ameshanipa mme. Kwa hiyo tunasahau Kristo alichotuelekeza. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 10 aya ya kwanza mpaka ya 6, amesema kwamba na watuma wawili wawili, lakini ni kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Tunahitaji tuwe pamoja naye huyu Kristo, kwa sababu kuna mbwa mwitu ndio ambao chanzo cha kwanza cha kuvurugika kwa ndoa, watu kukosa uaminifu, watu wanakuta wanaachana, watu wanasalitiana, ni kwa sababu wanajisahau. Badala uendelee, Mungu mwenyewe amesema Zaburi ya 127 tulianza nayo aya ya kwanza na ya pili, Mungu asipoijenga nyumba, wajengao tukasema wanafanya kazi bure. Na Mungu asipoulinda mji, walindao wanakesha bure. Sasa wewe, nani anakulindia mkeo? Nani anakulindia mume wako? Unalinda kwa SMS, unalinda kwa simu, kwamba ukifika simu uichukue uangalie miss call, calls ngapi, message ngapi, sijui na nini, ndio umwambie maana mbona hapo kuna message sijui. Linda na Mungu, Mungu akulindie huyo mke, Mungu akulindie huyo mme, Mungu akulindie familia yako, akulindie watoto wako
Na je, ni nani hapo ana wajibu wa kusali zaidi?
wote, kwa sababu mmekuwa ni mwili mmoja. Kristo amesema Injili ya Mathayo sura ya 19. Sura ya 19 Injili ya Mathayo aya ya 6 mpaka ya 10 inasema hawa si wawili tena bali mwili mmoja. Na kama ni mwili mmoja, chochote wanachofanya wafanye pamoja. Ndio eneo la mlango, eneo la mlango la kuwa mchungaji mwema. Tunasema hivi sisi wananyumba aminifu, unapotaka kufunga kwamba tunafunga mlango kuzuia maadui yoyote, si uasherati, uzinzi, usaliti, tuufungie pamoja, sio mmoja afunge mlango mwingine aache. Tunatakiwa sisi wawili, kwa sababu tumeshakuwa mwili mmoja, tufunge, tuseme uzinzi no, uasherati hapana, usaliti hapana. Tukisema tunakaribisha neema, tufungue pamoja. Tunataka neema, baraka, utulivu ndani, uaminifu, utu wema na kadhalika, ambayo ni matunda ya Roho. Haya tunayakaribisha pamoja. Lakini akisema mmoja anakaribisha matunda ya Roho, mwingine anakaribisha mambo ya ulimwengu. Yaani kwa mfano ukisoma Wagalatia sura ya 5 aya ya 19 mpaka 21 ni mambo ya ulimwengu. Mwingine anakuambia mimi siwezi kuacha uzinzi, siwezi kuacha uasherati. Mwingine anasema mimi nataka matunda ya Roho, Galatia 5:22. Alafu mnatofautiana, mnatakiwa wote kwa pamoja. Kama mmeamua kama tunataka matunda ya Roho, wote tuyatafute, mimi na mke wangu, mimi na mume wangu. Kwa hiyo tatizo unalosema linaonekana ni kwamba watu hawana imani, watu hawataki kufuata mafundisho ya kanisa, watu hawataki kumsikiliza Kristo, hatuwasikilize maaskofu na wasaidizi wao mapadri wanatuelekeza. Sasa hata Mungu halazimishi mtu kwenda mbinguni, wenyewe wanafundisha. Ndio maana ile ya Lazaro tu tuliambiwa yule tajiri alianza kumwambia Ibrahim, basi watume watu huko duniani, kuna ndugu zangu wengine wanaishi hivi hivi kama mimi, ili wasije wakaikosa. Akasema hapana, huko huko wako manabii. Kwa hiyo tunao mababa maaskofu na wasaidizi wao mapadri ambao wanatuambia kila siku, kila leo, wanatuelekeza, wanatuonya, lakini kuyafuata au kutoyafuata tunabaki sisi, kwa sababu pia tumeachwa huru. Ndio ukombozi Bwana wetu Yesu Kristo anatupatia. Tuko huru kuchagua, kuamua kutenda mema au kutenda mabaya. Ukitenda mema unakuwa mfuasi mzuri wa Mungu, ukitenda mabaya unakuwa mtumwa. Kwa hiyo unarudi kwenye utumwa wa shetani ambao Kristo ametukomboa. Unaona? Kwa hiyo kutenda dhambi kimojawapo ni kwa sababu ya kuishi na dhambi muda mrefu. Labda nikwambie chanzo kimojawapo cha watu kuwa na usaliti, wanaumizana ni kuishi na dhambi muda mrefu. Hii imeandikwa Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 7 aya ya 11 hadi ya 18. Warumi sura ya 7 aya ya 11 hadi 18 inasema, kutenda lile jema ninalolitaka silitendi, ila natenda baya ambalo silitaki. Kumbe ni kwa sababu ya ile dhambi ndani yangu. Wako wanandoa wengi, vijana vijana hawa na nini, wanaishi muda mrefu bila kuungama.
Unapoishi muda mrefu bila kuungama, ile dhambi inakuwa inakuchochea kufanya maasi zaidi, kwa sababu ndio maandiko yamesema uovu unavuta uovu.
Uovu unavuta uovu.
Maana anasema safari moja ila ongeza nyingine.
Uongeze nyingine. Hebu tuangalie swali lingine moja hapa. Anasema naitwa Jeni kutoka Kigamboni. Je, nawezaje kumjua mume bora na sio mume bora mume?
Kabisa, ni swali zuri. Mume bora kwanza utaona ana maelekeo ya kukukaribisha muwe karibu na Mungu. Huyu anayekukaribisha kutenda dhambi, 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 kile ukimkatalia dhambi, mwisho anakuzimia na simu, anakudelete kwa sababu hutaki kutenda dhambi, unaanza kuona ni shida. Mume mwema anakukaribisha kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndo upendo. Utaona anakukaribisha kwenye masemina mbalimbali, twende kanisani, twende tukaungame, twende tuishi masakramenti, tufunge ndoa, sio tu tufanye uzinzi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, huyu mume mwema anajua maisha ya imani. Lazima awe na maisha ya imani, kuwa na imani kwa Mungu kwamba Mungu ndio atakayekutegemeza, kwa sababu Wafilipi sura ya 4 aya 13 inasema na yaweza yote kwake yeye anitiaye nguvu. Sasa utawezaje kuhimili mikiki mikiki ya ndoa bila Mungu? Hilo la pili. Lakini la tatu, lazima awe na heshima. Anakuheshimu wewe, anawaheshimu wazazi, anawaheshimu ndugu, anajiheshimu yeye mwenyewe na anamheshimu Mungu. Kama hana heshima, achana naye, kwa sababu huyu atashinda kuiheshimu hata ndoa yake, wakati ndoa lazima iheshimiwe na watu wote. Waraka kwa Ibrania sura ya 13 aya 4. Kwa kama hana heshima, hawezi kuheshimu hata wazazi, yuko tayari kukutorosha. Ina maana hapo unaheshimu wazazi. Kwa mfano wewe unayeishi Suria, unaheshimu wazazi kweli? Wazazi wanasikitika, binti yetu anaenda saizi anaishi tuna huyo mwanaume, wamezaa saizi wana mtoto, hii tunaona vibaya, nashindwa hata kuambia wenzangu, jamani binti yangu ameolewa. Kaolewa nini Suria? Naamua na nyamaza tu, yeye anafanya kazi zake huko, watakuja kujua wao wenyewe baadaye. Anasikitika, baba na mama wanasali, wanaomba, huyu binti yetu anatuaibisha. Ina maana heshima hakuna. Kwa hiyo mwanaume anayekuheshimu atakwambia twende kwa wazazi tuwajulishe, sio unakaa amekutolesha anakuambia na simu, anabadilisha na line, alafu unasema anakuheshimu. Huyo hakufai. Lakini tano, huyu mwanaume anapaswa kuwa ni mtu ambaye anakupa uhuru wa kuamua, sio kukulazimisha. Ndoa ni hiari, uhuru wa kuamua. Kama wewe unaamua kwamba tusitende dhambi, akuruhusu kwamba kweli mwenzangu, tusitende dhambi, kama unataka kurudi nyumbani, rudi nyumbani. Unaona, kama ni yani, akupe uhuru wa kuamua. Lakini kama anakulazimisha, na yenyewe huyo hakufai. Kwa hiyo awe ni mcha Mungu, awe anayempenda Mungu na yuko karibu na anakusaidia wewe, kwa sababu atakuwa kiongozi anayekupa. Atakuwa na sifa tano za Kristo za haraka haraka. Awe ni maji ya uzima, awe ni chakula cha uzima, awe ufufuko, sio kifo, kwa sababu mshahara wa dhambi ni kifo. Awe ufufuko na uzima, Injili ya Yohana sura ya 11. Na huyu huyu lazima awe njia ya kwenda mbinguni, Injili ya Yohana sura ya 14 aya 6. Awe njia, kweli na uzima wa kufikisha mbinguni, kwa sababu atakuwa ni kiongozi wa familia yako, atakuwa ni baba wa familia. Tumsifu Yesu Kristo.
Haya, tukuambie tu msikilizaji uweze kuandika tu maswali kwenye ujumbe mfupi, halafu baadaye tutayaweka vizuri, na tutakapokuja kuanza kipindi kingine basi tutaenda moja kwa moja kuyajibu hayo maswali, kwa maana hata wanaopiga simu ni wengi, kwa hiyo ni bora wakatuwekea maswali yao kwenye ujumbe mfupi. Nambari ni 0688 48 55 58. Hii uweke kwenye ujumbe mfupi, lakini kama unataka moja kwa moja kumfata mtaalamu, nimkaribisha akutajie nambari.
Hakika kama utakuwa na swali au una ujumbe au unataka ufafanuzi, unaweza ukatupigia simu namba 0655 0655 416 993. Nitarudia 0655 416 993. Lakini wale wa Dar es Salaam mnaweza mkafika pale Msimbazi Center, ulizeni ofisi za Utume wa Familia Nyumba Aminifu, tutazungumza. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, na tukamilishe kipindi chetu kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tunaukimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Kwa jina la
Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Familia bora katika nyumba aminifu,
katika nyumba familia bora. Msikilizaji, mimi ni Selina Joseph Matuja, nimshukuru sana mtaalamu wetu Pasco Maziku na wale wengine wote, tunasema asanteni kwa kazi nzuri na juhudi ya kufika kutoa elimu.
Na Selina, pia tusisahau, mtu anaweza akatufuata live moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu Aminifu TV. Sasa hivi hata yote yaliyotumika tunashirikishana hapa utayakuta kwenye Aminifu TV YouTube channel yetu ya familia, ili muweze kuzidi kujifunza. Asante.
Amin. Haya ni katika makutano, sina la ziada, nakutakia usikilizaji mzuri. Shukrani.